Bwana msanii wa Tanzania huyu ambaye anajulikana kama vile Simba la Masimba Dangote, watu wakimpa majina mengi, wengine baba lao, wengine wakimuita Simba Chibudi Chibude, wengine Lips Denda, wengine akimuita Domo. Bwana, lakini mwenyewe anajulikana kama vile Diamond Platnumz, jina lake la kitambulisho cha NIDA anajulikana kama vile Nasib Abduli. Sasa huyu Nasib Abduli bwana, ambao ndo Diamond Platnumz amezua gumzo hapa kwa kuongea kitu fulani ambacho anasema yeye kipindi hicho cha nyuma alikuwa hana hela, alikuwa anapitia changamoto nyingi sana kwa wanawake, yani kwa wadada, wadada wale waliokuwa akiwapenda basi walikuwa wanampa changamoto nyingi sana. Kuna kisa kimoja anaelezea, anasema kwamba kuna jamaa mwingine hapa alikuwa ni waziri wa madini. Waziri wa madini bwana, aliweza kumfanya kitu fulani Diamond Platnumz, anasema hawezi kukisahau mpaka sasa. Hadi Diamond Platnumz kuanzia hiyo siku akasema kwamba yeye hapendagi sana kushika simu za wanawake, yani hata kama ni bibi yake akipigiwa simu yeye huwa ashiki, anamwambia bwana, simu yako inapigwa. Sababu anasema kuna siku aliweza kushika simu akapata ni jamaa linamwambia bwana, mimi niko nje, niko pale maskani, si utokee twende zetu. Bwana anasema kitu hicho kiliweza kumuuma sana msanii Diamond Platnumz, lakini hakuwa na budi sababu kipindi hicho hakuwa na hela. Sasa wanawake ama pisikali zilikuwa zinamkimbia kimbia, lakini anasema sasa hivi mambo yako sawa kabisa, na anazidi kufunguka kwa kueleza kusema kwamba kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa kipindi hicho cha nyuma alikuwa ni waziri fulani wa madini. Sasa yeye Diamond Platnumz alikuwa anajitafuta kimziki. Alafu alikuwa na mrembo fulani, achana Sara, kuna mrembo mwingine alikuwa naye, na yule mrembo alikuwa anamchiti sana Diamond Platnumz kutokana ni anampenda Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hana hela za kumtunza yule mrembo. Sasa yule mrembo alikuwa akipita, yani alikuwa akitembea na wote hawa, lakini sana sana alikuwa akimpa muda mwingi yule waziri wa madini. Diamond Platnumz anasema kwamba bwana, yule waziri wa madini alikuwa anamla chini kwa chini mpenzi wake. Halafu cha kushangaza, yule waziri wa madini ilikuwa imefikia wakati wa kampeni, akampa dili Diamond Platnumz, akamwambia kwamba bwana, nataka uweze kunitungia wimbo kuhusiana na huu waziri wangu, alafu nitaweza kukulipa. Diamond Platnumz anasema ni kitu fulani kilimuuma sana, yani mtazamaji, hata ingekuwa ni wewe, yani mtu kabisa analala na demu wako, na ni kitu ambacho unakijua kabisa, alafu yeye anakuja kukwambia tena nitungie nyimbo, nitakulipa. Diamond Platnumz anasema hakutunga wimbo huo, wimbo alitunga lakini haukutoka, ulishia pale studio, na pia pesa hakutaka, na akachana na hizo habari na akachana na huyo mrembo. Anasema akikumbuka hiyo story huwa anazidi kupambana sana maisha, sababu anasema walinidharau kipindi kile, sina visenti, lakini sasa hivi bwana, wananiheshimu. Huyo ni Diamond Platnumz akiwa anaeleza mambo yake kama hivi. Mtazamaji, sasa sijui pia wewe umewahi kupitia kitendo kama hichi. Hii inatuonyesha kabisa watazamaji, kama wewe ni mtazamaji wangu hapa na we ni msela, yani ni mjamaa, punguza usela, tutafute hela, sababu hawa wanawake basi mambo yao ni kama haya, kama hivi ambavyo unavyoona waliweza kumfanyia Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi mwamba kashajipata, kashapata hela, ndio nawaona kila siku hawaishi DM, wanazidi kumpigia tu huku wakitaka kumrudia. Kwa hiyo mtazamaji, hata Mbosso mwenyewe alikushakwambia usiendekeze usela, tafuta hela, sababu kutia usela, sema usela ni kutia chumvi kwenye pera. Bwana, siko vizuri sana kukariri nyimbo za Mbosso, lakini nadhani umeweza kunielewa hapo nini nimemaanisha. Subscribe kama kawaida, usisahau kulike na kushare kwa marafiki zako ili na wao waweze kupata burudani hizi zinazotokana na channel hii Ya Umbea Media TV. Mtazamaji, usiweze kupitwa na habari kama hizi.